Unanielewa kweli?
Kama linaniingia kichwani hivi.
Ehe. Mitungi kisha kuja hapa tukikaa tunakata mitungi yetu na yeye shemeji akinywa kinywa akijinini akijilesi kidogo tu. Tunamchanganyia kitu. Mbona shughuli inaisha hapa hapa? Na mimi siondoki mpaka mimi shughuli inaisha ndio unaondoka.
Okay.
Sijui unanielewa?
Gonga tano. Hapo kidogo zimekurudi.
Umeona eh?
Lakini sije kawa plani yako ya kunywa pombe maana naikujua. Una siku ngapi hujanywa pombe?
Yaani mtu nampa plani yeye ananigeuzia mimi. Mimi pombe nakunywa kila siku. Umeona? Ila hiyo nakusaidia wewe ambaye hutokagi, hunywi pombe. Yaani hiyo nakusaidia wewe. Si unanielewa?
Ah, mi sijakataa, unaweza ukanisaidia lakini isije katokea hapa kule ukalewa wewe na mie. Yeye tena akawa mzima maana kile kichwa.
Makofi yote. Chezea makofi yote.
Wa Mungu wangu we. Humu
Wewe sikia nikwambie. Mimi niache niondoke ndugu yangu. Umesikia? Alafu kuhusu hizo pombe hizo mimi nitakuja nazo.
Okay. Hapo tu ndo napokubali.
Sio unanikubali. Unajua kufanikiwa na mimi sina maana.
Hey.
Na kutupa bichi bila boya, unanijua mimi. Kwa ndo hivyo.
Yaani kama vile nitafanikiwa hicho kitu nakiingizia hela sasa kwamba nitakutupa rafiki yangu.
Andaa mazingira bwana yeye. Mimi nakuja hapo sio.
Ubadilishe sasa nilo gauni, usije nalo refu kwenye kuleo hilo gauni halifai.
Lakini sio uvae kimini hapa. Usinipangie cha kuvaa mama mdogo.
Wewe kavae dela. Ilo wigi toa vaa dela ubaki na upala.
Ha! Wewe Skola. Nini hiki? Yaani kunipigia simu kote huko. Usibebe chochote. Usinunue bia. Mimi nikajua kuna mizigo ya kutosha mezani. Nakuta Grand Malt ndio nini sasa hizi?
Hebu pita kwanza ukae.
Ah, unakata mwanangu, unakata, sio siri. Na ulisema kabisa dada yako kakuachia hela. Nategemea kabisa nakuta mizigo ipo shazi mezani.
Okay. Ndio na wewe ukatembea nalo mkononi.
Hivyo unajua mimi nimetoka wapi? Au unaongea tu?
Kwa nini kuniambia tu ulivyotoka hapa hujaenda nyumbani? Na huko umelifulia wapi?
Mimi sijafika nyumbani mwanangu, yaani nipo bado mtaani. Ili nimepigwa na jua huko, nikaona kichwa kimewaka moto. Natoka na jasho jingi nikalivua lidude kwa sababu linabebeka. Umeona? Natoka huko na furaha zangu, unajua nakuta mizigo mambo yenyewe meusi, alafu anacheka.
Hivi wao unajua kuwa wana ndugu yao wa kike hivyo.
Yaani anacheka kama zuri. Sikiliza mwanangu.
Kwani okay, sawa, sawa basi.
Sasa mtu tunampataje kwa design hii ya Grand Malt?
Ngoja kwanza nikwambie rafiki yangu. Ulivyoondoka hapa mimi si nimekwambia alivyo.
Okay.
Hatokagi, hana rafiki. Haya, hizo pombe anakunywa.
He. Unajua kumbe wewe akili zako sio nzuri.
Nisikilize. Mimi nimekaa hapa nikawaza nikafikiria kabisa. Kama tunataka amani hapa tuje tufanye kitu chetu kwa amani. Ndio maana nikakupigia nikakwambia usije na pombe. Maana najua pombe zenyewe ambazo ungekuja nazo hapa. Mimi hapa naishi kama mtoto ujue. Hizo pombe ambazo ungeleta hapa anakunywa mtoto. Haya, mimi nina rafiki anaelewa. Anakunywa pombe kali kama zile. Ndio maana nikakwambia aje usije nazo. Mimi nikienda kununua hivi vidude, kwanza ule mzigo umekuja nao.
Sasa na uachaje unadhani? Mzigo anatembea nao upo kwenye pochi huko.
Okay. Aya, sasa picha liko hivi. Angekuta pombe hapa, sio tu makofi na mapanga tungekula. Mimi ningerudishwa kwetu nikiwa mguu sina, wewe ungerudishwa kwenu sikio huna. Huyu bwana pombe hazijui hanywi. Alafu mimi ndo mtoto sasa nina rafiki anayekunywa pombe, sijui ndo na mimi nipo nazikunywa sijui. Kwa hapa nimetumia akili ya ziada ndugu yangu nikikumbuka kofi lililopigwa jana.
Yaani ulivyonikata hadi hizi nguo unaziona nzito. Lakini sawa.
Nikupe dela uvae?
Ah, achana nayo. Mawazo yako ni ya heshima. Haya. Ehe. Kwa hiyo
Kwa hapa mchezo kwa hivi ndio maana nimezinunua hizi siku ngapi? 4. Mimi hapa nijua hii utakuta nimemaliza. Bado ipo. Hiyo moja akija ndo tutamfungulia, tumchanganyishie. Tumpe kwa sababu humu hata hivyo sio rahisi kuona. Haoni, ajui humu kuna nini, yeye anajua kuna na itafunguliwa yeye akiwepo. Alafu tutacheza mchezo hata atoke hata ataenda hata chumbani kuchukua simu sijui kuoga ndo tutamwekea sasa.
Huo mchezo ni rahisi, hawatatujua kwamba tumeweka kitu. Ehe, hapo sasa umenielewa.
Okay. Kwa hapo tuanze.
Shika. Najua muda wake sasa hivi anarudi. Atukuti tunakunywa.
Lakini shoga yangu sijategemea. Shazoea mimi kulewa.
Na nilijua unataka kunywa wewe.
Kidogo unasuuza koo.
Oh.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, jambo.
Sijambo, karibu.
Karibu shemeji.
Asante. Mwana. Karibu tena kwetu.
Ah, asante, nimekaribia.
Aise.
Karibu ukae.
Ah, asante. Mimi niko chumbani.
Ah, karibu bwana, maana tuna furaha furaha, yani kama tungejumuika wote hivi.
Ai. Hamna hata msijali, nyie endelee kujumuika, mfurahi pamoja, mle bata, muenjoy. Mimi nipo ndani. Sawa?
Sawa shemu, karibu.
Haya. Furaha njema.
Ah, si tupo.
Haya. So tired. Eh.
Anavutia.
Jamani, mimi huyu nitampiga.
Basi shoga yangu.
Hivi kwanza umemwona alivyo kaksi?
Mbona cheka cheka? Au kwako wewe? Au hajakuelewa shoga yangu?
Wewe. Nitaanza kukupiga mimi kabla hajaja kukupiga yeye.
Basi na wewe na utanini?
Kia Mungu, sijui nimeletea nini hapa. Sijui kaniwekea na mimi nikaleo, wewe ndio ukawa na bwana.
Ndio tumefikia huko. Ndio uniamini kabisa mimi, si ndio?
Okay, sawa.
Nitaondoka.
Uf, sasa hapa unaona mchezo umekuwa mgumu. Tunamfanyaje? Kumrudisha tena hapa. Mimi ndugu yangu ndo ni kama nilivyokuambia, namuonea aibu.
Sikia nikwambie. Hapa cha kufanya wewe mfuate huko chumbani. Kamkaribishe bwana.
Nimfuate chumbani mwana, chumbani. Mimi si nimeshakung'utwa huko huko na sitoki tena huko.
Jamani, huyo mtu anakupiga kila siku wewe punda. Au wewe umeshakuwa ngoma tena? Nenda kaongee naye. Nyie familia hawezi kukataa hivyo, nenda kaongee naye atakuja hapa. Au utampataje sasa na kashaingia ndani?
Mchezo mgumu hicho kitu natamani ungenipa na mimi nitumie nipate ujasiri.
Haya, ningekuondoa kwangu huyo. Ndio nishamaliza siku nyingi hapa. Nashangaa wewe unaleta tu.
Huyu. Haya, nitafute tu mama. Umeona wewe vitamu eh?
Karibu.
Shem. Najua una hasira na mimi. Lakini Shem, naomba unisamehe. Mimi sikuwa na lengo baya. Wewe tu ndo ulinifikiria vibaya. Naomba unisamehe, lakini makosa yangu.
Skola, mimi naamini wewe ni mtu mzima na una akili timamu. Unajua baya na jema. Unajua hii ni nyeusi, hii ni nyeupe, hii blue, hii kijani. Na kila ambacho unachokifanya unakielewa.
Japokuwa sina hakika na vitu ambavyo vinavyoendelea kwamba aidha ni utoto au ni utu uzima. Lakini anyway, mimi nimeshakusamehe kitambo. Ni vile tu wewe unavyojichukulia, unavyojihesabia mabaya na makosa. Nishakusamehe.
Umenisamehe kweli Shemu?
Usiwe na hofu. Kwa moyo mkunjufu nishakunjua. Na hata usijisi vibaya, usiishi kwa mashaka, usiishi kwa hofu. Sawa? Siwezi kuhukumu kwa lolote kwa sababu huenda kweli kwa ni bahati mbaya. Nishakusamehe shemeji yangu. Ondoa hofu, sawa?
Basi kama umenisamehe twende basi wote pale sebuleni tujumuike pamoja, tuangalie TV wote, tupige stori.
Skola, shemeji yangu. Nisiwe muongo. Uongo dhambi. Nimechoka sana. Kwa hiyo sitaweza kujumuika na nyie. Niende mfurahi, pige story. Sawa mamangu?
Wewe basi hujanisamehe. Wewe hujanisamehe, ungekuwa umenisamehe ungekuja kukaa na sisi. Sasa sisi pale sebuleni tunakuchosha nini? Wakati unakaa tu, hata kama usipoongea sawa, ukakae tu ili mimi nijue kama umenisamehe.
Shemeji yangu, nimekwambia nimeshakusamehe. Sasa kukaa hapo sebuleni na mimi na msamaha vinahusiana nini na nini? Yaani vinahusiana wapi?
Yaani unajua mpaka nimemuita rafiki yangu nikanunua na vile vinywaji kwa sababu nilikuwa nataka msamaha wako, sio kwa sababu ya rafiki yangu, kwa sababu yako.
Oh. Basi poa, usiwaze. Tangulia basi nakuja.
Kweli unakuja?
Nakuja.
Usinidanganye lakini usije ukapitiwa usingizi ukalala afu usije.
Nimekuahidi nakuja mamangu, sawa? Una mambo wewe.
Sawa.
Tayari sasa kununa tayari saa hizi na saa hizi. Haya poa.
Nakusubiri.
Haya sawa.
Aya.
Kama ndoto 2000 hao.
Vipi?
Kasema anakuja.
Tumsubirie, maana hata Yesu alisubiriwa.
Afu bwana kama umekunywa. Mbona umekunywa?
Nimezurura sana leo kama chizi. Esa mwanangu.
Shemeji zangu wenyewe.
Karibu shemu.
Tupo. Tumejaa tele.
Nawaona.
Karibu shemu hii hapa.
Ah. Glad Malta. Unajua kuna muda ukipata muda kufurahi, furahi.
Kabisa.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo tunapitia changamoto ni maisha ya kila siku.
Kweli.
Yaani maisha ya changamoto kibao, changamoto lukuki. Lakini usifurahi kupitiliza. Ogopa sana vilevi. Lakini tunavyotumia kama hizi, hii haina kilevi.
Hii haina.
Unajua nyinyi ni kama wadogo zangu, japokuwa shemeji zangu.
Haina kabisa.
Lakini pia naomba niwashauri kitu hicho kimoja. Ili uweze kusurvive kwenye maisha, jitahidi sana epukana na makundi. Makundi mabaya sana. Mimi nilipokuwa nasoma kipindi niko level, nitaka kuingia kwenye makundi. Na ndio kidogo yaniharibu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi makundi nifanyaje? Nimeacha. Kwa hiyo mjitahidi sana msiwe na makundi ya ajabu ajabu. Hivi mnapopendana hivi, mpendane hivi hivi, muwe na upendo, ushirikiano, mshikamano. Ndio nguzo kubwa kwenye maisha. Na mtafika mbali.
Kweli.
Unajua shemu, kwa mfano kama mimi Kwenye familia ambayo nimekulia, kama mnavyoona, ni kuwa na makundi sio rahisi sana kwenye familia zetu, kwa sababu hatujaruhusiwa hivyo, na ndio maana naye rafiki yangu tu huyu mmoja.
Mbona kama mlango unagonga?
Kumbe na umesikia eh?
No, unagonga?
Hebu ngoja niangalie.
Ah, ngoja. Tulia. Bwana ndiye mimi mwenyewe.
Fanya haraka. Wewe. Aliweka wapi?
Kweli nimesikia mlango ukigonga?
Eh.
Mbona kama hakuna mtu?
Hamna mtu wewe?
Basi itakuwa upepo.
Eh, itakuwa upepo na hii milango si unajua ni ya chuma, kwa hiyo ina.
Ah, okay. Okay, kuna muda bado inaweza ikachanganya.
Eh.
See.
Kwa kwenye hayo mazingira ambayo mimi nimekuwa, sio rahisi kuwa na makundi. Kwa sababu kama mnavyoona mimi napenda kuwa na dadangu na mamangu, wakikosekana hao ndio huyo hapa.
Oh.
Na mimi na fly.
Shemeji yangu amenipenda kwa nini? Jamani, shemeji yangu amenipenda.